Sheteka barata bacheketa batachata oreteka basheto karabashatata. Fanya mambo Yesu opakacheketa baraka basheko orotaka basheko bakabasheta.
Hey, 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 shame, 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 bro, shame. Naomba sana.
Bro, wasichana huku nje wanadinywa because of shisha na best. Naomba Mungu anipatie pesa. Mungu akinipatia mtoto wangu msichana nikuwe na pesa. Bro, jana nimeona miujiza, kasichana watu tumekaa hivi, kakakuja kakasema, "Can I sit with you guys?" Because tu watu mabesti yangu hapo walikuwa wanavuta shisha. Akaambiwa sawa, amekaa hapo. Msichana amevuta shisha, amevuta shisha, best ikanunuliwa. Mimi unajua mimi sikunywi, naona watu wanakunywa best. Na hivyo ndo nasikia leo asubuhi naenda kwa best yangu napata kasichana kalala huko juu ya best na shisha bro. Best na shisha, kasichana kametoa panti. Mungu nipatie pesa, haki ya Mungu. Sitaki mtoto wangu akuwe na hiyo tabia kishebedu in case nipate ka baby girl. Arete bakaraba shoko mateketa baraka.
Nasemanga kitu moja. Kama we ni mtu wa kishebedu, kuwa mtu wa kishebedu. Kama we ni mtu bloody kuwa mtu bloody. It's only God ule atatujaji. Maneno ya binadamu wacha. Lakini usikuje hapa mbele yetu unajifanya we ni mzuri, ati wewe ndo msanii peke yake ameokoka. Bro, mi najuanga we ni koni. Una obtain hizo nyumba ki stroke 2. Hata pale uliko naishi mimi niko na najua sauti ya ground, tunajua vile ulipata hiyo nyumba, ni vile sitaki kusema. We ni koni. Na hata ujue na nguo zako za isili. Lakini mimi nafurahi kitu imekufanyikia because unajifanyanga mzuri na wewe ni ghasia. Ulienda huko ukapata watu si wa kifedule fedule, mteremko si rahisi. Sasa kaa huko ndani hadi Monday. Kaa na watu wa maandamano. Kwanza umeenda Lang'ata, huko kuna watu wa maandamano, kaa nao wakufundishe how to be real. Ringtone, mimi nakumbuka ukiuko vile ulikuwa unaswaga to them ndo uwarekodie ukiwa na nani ule producer wa Still Alive. At least sahi Guardian anashutia watu video. Guardian anashutia wasanii video na nawaambianga mnaona tu naongea, lakini ukweli unajitanga president of gospel music chief, niambie mtu msanii hata mmoja ule umeleta na ukasaidia. Hausaidii vijana wa ground, kazi yako ni mdomo na ukoni. Sasa wacha mimi nafurahi, lala huko, sijui nikuletee mkate mwanaume bloody kwenda fala wewe.
Nimeenda kuchukua kasichana, si nimemwambia I'm coming to take you baby. Nimefika chini, nimepark gari, kasichana niambia fanya hivi, panda juu nigoje because naoga na change. Na mimi nikajiambia si nipande juu nipige kamoja, kashot kamoja kabla twende. Ingia nyumba ya msichana, nyumba ya msichana inanuka mnyambo. Kwani mtu nakula? Yaani msichana umenyambaje kwa one bedroom, one bedroom ya hivi mnyambo? Nakwambia nilifungua tu hivi mlango. Nikaambia hebu nichukue kitu hapa kwa gari, msichana wa kishebedu kwa mnafikiri nilirudi. Ai, wacha kunyamba nyamba hivyo una kwenda fala wewe.
Kitu moja tukubaliane, what Kenyans are good at, kudanganywa na kudanganya watu. Imagine mtu mwanaume ama mwanamke amepitisha 18 years, anakuja anaandika ushebedu, anasema Octo Minyo ni goat. Goat gani? Niambieni hata kolabo moja Octo Minyo amefanya outside Kenya na ikakuwa kubwa. Ile kolabo Octo amefanya ni ile kolabo ya ile brand ana advertise sahi. Hata Octo ameshindwa kupata kolabo na Rose Muhando. Rose Muhando kulikuwa na wakati amechizi, ikakuwa rahisi kumpata hata ukimpatia mkate Rose Muhando tufanye kolabo. Octo hajafanya. That is number one. Number two, hit song ile ilifika ground ya mwisho ya Octo ni gani? Ni gani? Hakuna. One thing I respect Octo ni ile anaendanga anaandika, oh, gava inanyanyasa vijana nini, hiyo anaandikaga hapo yeye. But Octo is not a goat when we talk about goat. Ama Wakenya siku hizi tu mmeona goat ni jina ya kawaida. Hamjui maana ya goat, mko na ushebedu. How can you call this nigga a goat? Na tunajuaga hata views ananunuaga. Si mimi niko ground. Mnamuitaje goat? Wacheni wazimu bana. Huyu ni good musician na time yake iliisha. Sasa wacha kuwa activist na brand ambassador. Bloody R. Huwa nilikuwa nakaa hivi nafikiria Watanzania, yani ni kizungu tu mko nyuma na maendeleo. Najua sasa tuko na maandamano, investors wanatoroka kwenyu. Kumbe akili pia saa ingine hamna Watanzania.
Yaani imagine Mtanzania mzima anajua Kiswahili na Watanzania vile mnajua kupika, mko na wasichana wazuri, mnapiga mnamcompare Harmonize na Rayvanny. Rayvanny hana talent, niliwaambia. Nimeona ngoma ya Harmonize na Spice Diana. Diamond bado huku ametuchosha na mapiano dudu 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 dudu. Diamond anatuchosha na mapiano kila saa, sasa ametoa mapiano, nafikiri ni ngoma za Kijaluo Wangla. Yaani Watanzania nini tena? Ama niseme nyinyi ni wasenge, maana neno la usenge limetoka kwenyu. Lakini sitaki kuwasema nyinyi wasenge. Harmonize akiendelea hivi atampita hata Diamond, atampita Mondi. Na ndio maana najaribu kuadvise wasanii wa Kenya. Ukisha hit Kenya, enda utafute collab nje. That is what Harmonize is doing. Na Khaligraph nimemwambia nataka amalize kujenga nyumba kama Sauti ya Ground. Nimempatia till the end of this year, nataka collab na Marekani ama Jamaica. Nyi wa Tanzania nini inawasumbua? Mmekuwa watu wa kifedule nyinyi, mashebedu nyinyi wa Tanzania, mabladi ah. Mbona mnafikiria na ile shimo ya huko chini? Sitaki kusema wapi ah.